Nikaona sasa there is no way mi vile naweza toka jela. Kuna 2018 ikakuja what we call application una make ya ku reduce kifungo yako to lesser sentence. Nikakuja nikatuma, nilituma almost 12 kama haina any feedback.
12 of them.
Eh.
Ya remission.
Eh, Ya Muruatetu.
Ya Muruatetu hii.
Nilituma 1112 na haikuwa inani give any feedback. Nikatoka huko. Kutoka huko nini nikakuja 20, it was 2024.
Ikafungwa 4.
2024 tarehe 2 mwezi wa saba nikatuma through e-filing, ikakuja what we call e-filing. Kumbe hata huko mbele ulikuwa unaandika tu inakuwa inatupa tu hata hii, kumbe haikuwa inaenda.
Oh, yeah.
Sasa e-filing
So unapata ikipelekwa huko kwa docs haiendi.
Eh, haiendi. Sasa through e-filing ndio mimi mambo yangu ilikuja ikasikika. Nikatuma na nikaitwa mahakamani, nikasikiza. Sasa nikatolewa Nyeri, nikapigwa transfer Kisumu. Nikawa hiyo nimesikiza nikiwa Kisumu. Just imagine, it was 2009 nilitoka katika hukumu ya kifo Kibaki. Pale kama watu walisikia ati ya kwamba Kibaki amebadilisha maisha nini, amebadilisha hukumu ya kifo to life sentence.
Ameachilia. Sentence. Yes.
Nilikuwa kati ya hao 4,000.
Wow. Wenye kulikuwa na controversy ati ya kwamba umeachiliwa lakini ikachenjiwa.
Eh, eh, Ikachenjiwa
Ni kweli? Kuna fununu eti ilisemekananga ati ilichenjiwa Na the vice president then.
Nani? Unajua huyu mama nani Martha Karua na Raila Odinga. Nikiwa gerezani kweli nilikuja nikaheshimu wale watu. Martha Karua akiwa katika ile ministry ilikuwa ya constitution and what, ndiye alikuwa ameomba ombi kuwa wakati ilikuwa mambo ya kwamba watu wasameane. Akasema ya kwamba kwanza msamaha tuanze gereza.
Gerezani.
Hiyo mambo ikakuja ikaleta shida sana. Unaona? Lakini at the end hata Raila wakati rais aliposikia wito ya Martha Karua akafanya namna gani? Akatutoa condemn, akatuleta life. Na wacha nikuambie hii kitu unasikia ati mfungwa amehukumiwa condemn, anapasa a very painful life. Si rahisi.